Inauma. That night after scan ilifura na ikaburst. Sheets zote nilipata zinakaa tu maji na pus. Kuangalia napata kidonda ime open na iko na hizo unaona vile mtu huchomeka hiyo mamaji maji, that's how it was.
Open. Wow. And by then, no doctor noted that.
Na imehappen tu na usiku moja after the scan, usiku sasa.
Hii usiku.
Yeah. Na ni kitu tu ilikuwa sawa juu ni kama hapa vile nimechomeka, si unaona ilikuwa tu inakaa hapa, but all of a sudden usiku ujipate bed yako iko wet.
So, Welcome to New Open Talks. I'm your host James Msanii, na leo tuko na mgeni wetu hapa. And it's been a long time since we did a post about Open Talks. And leo when naona mgeni wangu, naona msichana amepitia mengi, but he is a very strong woman, a woman who can give hope. And I want this story to change a narrative, to give hope to someone who is out there. But now, let's go to mgeni wetu. I want you to introduce yourself first.
Thank you very much, James.
Yes.
I'm Wanjiku from Nyeri County.
Yes.
Nyeri is home, Othaya to be precise.
Yes.
And I'm here to encourage that woman out there who has been going through tough times. And yeah,
That's good.
sure.
Yeah, ukitoka kwa nyumba kuna mtu amekwambia uko smart. You are very smart.
Really, thank you very much.
Yes. Yeah. Yes.
Thank you.
Haya. Now, when I see you, I know your motherhood journey has not been simple.
Sure.
And maybe kuna kwanza ungetuambia uko na watoto wangapi, ni mmoja, ni wawili, ama hutaki kusema hiyo?
Kulingana na culture ya Wakikuyu, watoto huanga hawahesabiwi, James.
By the way,
Kama unajua hivyo, we don't count.
By the way, umesema ukweli, we don't count kids.
Yeah, but I'm a mother. I'm a mother of many.
Many.
Yeah, not one.
Of course.
Sure.
Many, many means not one.
Not one, yeah.
Now, I want us to go to the story and tell us about your motherhood journey and some of the challenges that umepitia.
Okay.
Where do we start?
Okay. When I was a young girl, juu sahii nimezeeka.
At least you are a mature woman.
Yeah, I'm a mother. I'm a mother now.
Yes.
Nilipatikana niko na fibroids.
Fibroids. When was that?
That was on, when was it? 20 something, 20, was it 208 there? I can't remember the specific.
28. Oh, ni kitambo. Although by then nilikuwa nimemaliza high school, watu ukiniona nilikuwa kijana, nilikuwa mzee, nimeitwa.
Sasa ile nimesema I was not a mother then.
Are you a young girl? That, of course.
Simaanishi I was not an adult.
Yeah.
Sasa hapo ndio challenges zilianza because I was on and off hospital and it was happening even to my cousin. I think it's something that is in the family. So there's one doctor, Nairobi, it was on Mater Hospital. Alini advise it's good to kutafuta mtoto mapema because of how
Oh, yeah. But then they say if you found out that you have fibroids below 28, it's good to get a kid below 28 years. Actually, even 25 is better.
Yeah. Sasa hapo ndio nilianza journey yangu because actually I was always on and off hospital. So hapo ndio nilianza journey ya kutafuta mtoto sasa.
Sasa you now because you are young, by then you are very young. To it, I can tell you are very young by then.
Yeah. Don't go there, don't go there.
Because no, I won't go to the age because I can tell you are very old. You are very young by then.
Yeah.
By then, you are young. Now the doctor tells you that if you, because of this issue, medical issue, you need to get a kid very early. Do you feel that is a kind of pressure? Because I'm sure by then kuna pressure ya masomo.
What happened? It was not a must I get a kid at that time. It was just an advice. It was not a must.
Of to get a kid.
Yeah. He just did it as an advice.
Yeah.
Ati kukiendelea hivi ni vizuri kupata mtoto cause vile una.
Yeah. Actually, it's
So that's when I got my first pregnancy.
How many months after that issue?
Years of years.
Yes, you could be na pressure.
Yeah, that was like 2 to 3 years after that. I got my firstborn. Na Something happened during delivery. Up to date, I can't explain what happened. And the kid unfortunately passed on.
Before, let's go back kiasi. Before uende sasa hiyo uende kujifungua, did you had some complications? Because
Yeah, a lot of complications. Actually, that was the toughest pregnancy ever because I was always in the hospital. Actually, hata walikuwa wananijua wote hospitali. Even there was a specific bed ilikuwa tu inajulikana ni yangu. It was in a certain corner karibu na yeah, 'cause singemaliza siku 2 kama sijarudi hospitali juu ya bleeding issues.
Inajulikana ile ni ya Wanjiku.
Yeah. And miscarriage. Mtoto alikuwa anataka kutoka.
Kutoka.
Sasa that's when that was a very complicated pregnancy, but God is great. Nilipush mpaka mwisho, but God has had his plans. Mtoto aliaga, na then during CS ndio hizo fibroids zilitolewa. Yeah. Now after the kid died, hapo ndio sasa nilianza kupata like depression because I really wanted that baby kabisa.
Before tuende hapo kiasi, mtoto, and I would like you to hiyo nywele uweke nyuma kiasi juu ya microphone isigonge kidogo. Oh, that's good, awesome. No, mtoto alikufa after umetoka hosi, alikufa ukiwa tu hosi after umejifungua?
Mtoto kutoka theater, there is a room you are taken inaitwa HDU. You just recover before uende kwa ward. So mimi kufika kwa ward nangoja mtoto niletewe, naambiwa bado nitaletewa. Then jioni nikakaa the whole day, but in between I was brought some papers to sign, of which I had not recovered fully. I didn't know what I signed. I just signed.
So just sign.
So jioni wakakuja wakaniambia mtoto wako ameaga, even the papers you signed with, they were to take your baby to ICU. He developed some complications. Yeah. And
Sasa from there depression ndio ikakuja.
yeah, I could cry all day night nikiuliza Mungu maswali why I had to go through all that, kushinda hospitali, all those medications, the pain of CS.
Of course it's tough.
Actually, wamama nasemanga CS hainanga pain. That thing is terribly painful.
So it's painful.
Very.
Haya. Sisi tunasema ni simple.
Sasa, huh?
Sisi watu tunasema ni kitu simple.
Ah, okay. Sasa ndio there was a nililetewa kama someone to counsel me, na sasa ndio alikuwa ananiambia, "Don't worry, hizi mambo they have."
So who brought the doctors or the parents?
The person.
Ni familia yenu ilitafuta therapist ama ni hospitali?
Ni hospitali, courtesy of Jubilee Insurance.
Oh, that's good.
Hiyo ndio nilikuwa natumia hiyo wakati, ndio walimtuma. Yeah. Sasa I got some encouragement, but bado nikifika nyumbani nikiona zile nguo za mtoto nalia tu nalia.
Lazima.
I took 2 years nikapata mtoto mwingine sasa, the second pregnancy.
And by then ndio huyu unapata huyu mtoto wa kwanza ulikuwa unapata ndio akufe sasa. Hiyo time ulikuwa na mchumba. How do you call them?
Yeah.
Lover. So how was the family? Because I noted that sometimes a woman will lose a kid, the side ya in-laws wanakuingilia, wanaanza kusema mambo mabaya. Did they support you?
Ah, very much. I can't complain. Actually, support system ile nilipata kubwa sana ni kutoka kwao, especially
In-laws. Mother-in-law.
my in-laws back then ndio walinisupport sana kwa maombi, every support I needed they gave me. Na baba watoto pia he was there all through kabisa kabisa,
At least alisimama na wewe. No, mtoto wa pili amekuja.
na that's why I had courage ya kupata mtoto mwingine.
Of course.
Yeah, sure.
Mtoto wa pili hiyo ulisumbuka.
Ama ilikuwa easy journey?
Now the second one, si sasa the first one nimekwambia nilitolewa the fibroids.
Yeah.
They were in the uterus lining. Hazikuwa zimeingia ndani sana. They were this size, the size of my palm.
Hey, that's big.
Yeah, there were two of them. But sasa the second pregnancy, I had no issues. I can't complain. Na mtoto alikuwa sawa. Yeah, he's a big man now.
Namjua at least juu nimempiga picha.
You know him?
Juu nimepiga picha kadhaa.
Yeah. He's a big man now. He's schooling. Yeah.
And before tuende kwa the next part of the story, kwenu juu umeniambia ulikuwa na fibroids. Kwenu kuna familia juu doctors say mostly that issues sometimes are more hereditary. Ukipata mmoja wenu wako nayo, mwingine wenu anaweza kuwa nayo.
Yeah. Kwetu kuna that, I don't want to say it's a cycle, but kuna hiyo watu my cousins kadhaa wameaffectiwa, of which mmoja wetu alikuwa even worse than I.
Watu kadhaa wameaffectiwa.
Kesi yake ilikuwa worse.
Very complicated.
Yeah, the same applies to my aunts. Hivyo.
Yeah, juu because what I know is about fibroids sometimes ni kama kisukari.
Yeah.
Sometimes they go with the families.
Yeah.
Na maybe it's a good advice for women who know someone of your family ako na hiyo shida, unaangaliwa kitambo.
Sure.
Because once umeangaliwa kitambo, those things can be sorted out.
Actually, I always advise ladies to do an ultrasound frequently juu ya kuangalia hizo mashida zote kwa mwili, especially when you're expecting.
Yeah, actually it's good.
Yeah.
No, mtoto ni watatu sasa. Sasa hiyo ndio alikukimbiza.
Sasa
Tell us the journey of pregnancy. How was it? Ya mtoto wa tatu sasa.
mtoto wa kwanza nikamlea vizuri, then ile tu sasa you are not ready but umejipata you are expecting another child.
Oh, so like huko umepangia ni hiyo tu mambo inakuja.
Yeah, it happens.
It happens by the way. Nimesikia watu kadhaa.
So
Hata kama mimi sina experience.
yeah, lakini let's correct that. Juu atakuja kuwatch this show na ataona, mam, kwa hivyo huko umenipangia wewe, juu umesema huko umenipangia.
No, what happened is, yeah, correct by the way, of course.
So mtoto ni baraka and the uterus was always ready kupata mtoto, so I was ready.
Ni baraka. Yeah.
Sasa huyo akakuja, the pregnancy journey was fine kabisa, sikuwa na any complication at all at all, isipokuwa tu the first trimester nilikuwa na bleeding kidogo, but I had the best doctor na alinisaidia sana. Now that time I was facing some financial difficulties, nikaopt kwenda kwa county government, na saa hiyo ndio wakati Mama Taifa alikuwa amelaunch ile nini ya Linda Mama.
Ida mama.
Yeah, so nikaona that's a good opportunity, sitalipa anything na sina medical cover, but
Cover. But medical covers are very expensive by the way, and sometimes they don't even cover everything.
Sure. Then that time I was facing a lot of financial difficulties na hata NHIF yangu sikuwa nimelipia, so nika opt kwenda na ile ya Mama Taifa, of which ile
So you can say at least wewe you can say hata kama Jubilee imefail, kuna place ilikuokolea.
Kabisa kabisa, lakini haijafail mahali pote.
Yeah.
Unaweza tetea serikali hapo, sita
Ni sawa. Haya, ni sawa.
don't go there.
Haya.
Yeah. Sasa nikaenda kwa county government hospital na nikaenda na ile kadi yangu, so kwenda nikapewa date ya kwenda kufanyiwa surgery. Najaribu zile terms utaelewa.
Ni sawa, ni sawa.
Ile siku inaitangwa elective
Surgery.
cesarean surgery.
Cesarean. Yeah.
Hiyo siku nikapewa na daktari wa huko, so ilikuwa nirudi after 2 weeks and I did exactly that. Yeah, sasa hapo ndio mambo ilianza sasa.
Ikaanza. Ikakuwa mambo mzito.
Yeah. Na nilikuwa due already.
Oh, so ulikuwa due already, so ni hiyo tu ulikuwa
Hata ile nimejipeleka tu juu time imefika ya kupata mtoto. Si ati I have any issues with
Pregnancy ama nini? Yeah.
ni ile tu wakati umefika na daktari amekuambia you come on this day. Yeah. Nikaenda on 5th. I was admitted, but the surgery was to be done the following day. So ndio sasa nikatayarishwa in the morning ndio nipelekwe kwa theater. There's a process ya kwenda kwa theater. You are put catheter, kuna catheter mtu huwekwa huko, nini nini, all those. Alafu sasa nikapelekwa kwa theater and the surgery started. Yeah.
Before nijua mimi sikaribia theater, so I don't know a lot by there about theaters. Was it something that was je, ni kitu inafanyaga mtu aogope kwanza before you can go further?
Mimi juu nilikuwa nimefanya previously two surgeries, I had no fear at all at all.
So it was
Yeah. The only fear I had ni kufanyiwa this anesthesia, cause ilinipea headache mbaya sana hadi najisahau.
and you had
That is the only fear I had. Otherwise I was hoping everything will go accordingly.
And you had no complications about pregnancy. That's what you said, guys.
Not at all. Yeah.
So umefika hospitali, umepewa dawa, umeingizwa theater sasa.
Yeah, kufika theater, there was the doctor was doing the surgery, the nurse and the oh my God.
Anesthetist.
Yeah.
Tuseme daktari huyo ni mdaktari pia hata yeye.
Ni daktari
We don't care about the terms, we care about the message.
Sure.
Yeah.
I don't know why that term always.
Ni gumu, ni gumu, hata mimi unanisumbuanga. Unajua Kiingereza ilikuja na meli.
Ebu pronounce.
Anesthetist. Unanichanganya sasa. Unajua umefanya nichanganyikiwe.
Yeah.
Haya, endelea sasa.
Yeah, so na akaanza process yake, kila mtu huanga na kazi yake hapo kwa theater. Sasa akaanza kazi, daktari akaanza kazi yake after huyo daktari mwingine amedunga dawa ya
Ya kufanya ukuve ngazi kiasi.
yeah, but it was the half one.
Half one.
Yeah, anesthesia, the half one.
Yeah.
So nilikuwa nasikia everything that was happening. Yeah, daktari akaanza process ya surgery, akaniambia, nikasikia akiambia wengine, so they were just talking the normal talks.
Before ufanywe surgery, si kuna hizo approvals kuangalia kila kitu kama iko sawa ndio uende surgery. Was it that?
Yeah, they were done. The ultrasound, the blood tests, everything was done. They have to be put in a certain file before you go to theater. Yeah, lazima ziwekwe kwa record anyway, ndio na hakukuwa na shida yoyote. Ndio sasa nikasikia daktari anasema, "He, na katoto ni kakubwa." Akang'ang'ana, mtoto akatolewa. Nikasikia mtoto analia 'cause alichukuliwa akapelekwa nyuma yangu, so nilisikia tu akilia. Then nikauliza, "Is it a boy or a girl?" Wakanijibu. But sasa hapo in between ndio nilisikia daktari anasema, "Naona catheter kwa tumbo." Sasa sikuwa najua it's something serious 'cause I thought ukiwekwa catheter obviously inaenda kwa tumbo and the bladder is in the stomach.
Of course.
Ndio sasa nilisikia wakisema, "Wa, this is serious. We have to call a urologist." Wakaanza kupiga simu, hakuna daktari anapatikana. Yeah, nikauliza daktari, "What is happening?" Juu sasa nimekaa, nimelala tu hapo, I'm bleeding na sasa theater inakuanga very cold. Baridi tu ni kama umewekwa kwa fridge. I was shaking.
Yeah.
Sasa namuuliza daktari, "What is happening?" Juu nimekaa tu hapa, I'm bleeding, naona tu anafanya hivi na some cotton wool throwing. Ananiambia ni bladder yako tumekata. Urinary bladder.
Wow.
Yeah. And now I can't do it. I can't do the process ya kushona bladder. I have to wait for na.
You an expert on that field.
Yeah.
Yeah.
He's called, he or she is an urologist.
Yes.
Yeah, that specialist.
So mwenye alipatikana PGH hakukua. Hospitali yenye nilikuwa ni Mount Kenya Hospital hapa Nyeri.
So PGH hakukuwa na daktari tayari.
Yeah, urologist hakukua. Ndio mwenye alipatikana ako Muiga. So we had to wait. Bado nimelala tu pale kwa theater.
But okay. Almost like 40, 50 minutes.
It was almost an hour.
Ana, Of course, juu bibi yako hata amejipanga.
Now, ile dawa nilidungwa, you know you are not supposed to stay for that long kwa theater.
Yeah.
The procedure ya CS na dawa yenye umewekwa it's not supposed to take that long. Ndio nilianza kusikia pain.
Juu saa imeanza kuisha nguvu sasa.
You are open na sasa dawa imeisha nguvu already.
Imeisha nguvu. Wow. Yes.
I felt, I don't know, I can't even explain.
It must be a lot of pain.
I even shouted, nikaambia daktari, "I'm feeling pain." Juu alikuwa anafanya hivi na cotton, nikamwambia, "I can even feel what you're doing."
So it means kumbe
Yeah. Na sasa ndio waka opt kunidunga ile ya full anesthesia. That one they had declined before juu nilikuwa na homa ya kifua. They don't actually recommend mtu akifanyiwa full anesthesia kama you have homa or something.
ako na homa ama ile kind of a disease now.
Yeah, homa.
Homa sana sana.
It gets worse. Waka decline juu ya hiyo, but now they had no option.
Because kumeharibika, kumeharibika, lazima wajaribu.
Mimi sasa nimedungwa dawa, nimelala na sasa vile nimelala, si nimeacha bado nikiwa open. Kunini kuamka nilipata sasa urologist alikuja akafanya kazi yake, na sasa niko kwa ward.
Kuamka sasa.
Mahali niliamka sasa, niliamka nikiwa kwa ward. Yeah, nikiwa nimegojewa na mtoto hapo. Yeah.
Katoto kadogo. Kakijana.
Kakubwa. He was big sana.
Haya. Of course hata saizi ni mkubwa. Niona ni mkubwa na anapenda kuongea sana.
Eh? He was weighing 4 point something.
4 point.
4 point something.
Although 4 ni mkubwa, that means mtu mkubwa sana huyo.
Eh. No, 3.9, sorry.
3.9.
Yeah.
Bado ni mkubwa. Yeah, kuna wako
Minus nguo ni 3.9.
oh, by the way, ndio mahesabu unafanya. Na kweli unajua uko na hii experience. Now, umewekwa kwa ward.
Eh.
Are you now okay? Are you feeling the pain?
We are yet to reach there.
Haya, tuendelee sasa.
Sasa mtoto sasa nimeletewa, but sasa ile catheter niliwekwa ile, badala itoe mkojo, mi naona tu ni damu red. Nauliza daktari, "What is not happening? Mbona na pass urine, na pass urine ya blood?"
Blood. Inakaa blood. Yeah.
Kaniambia it has to be like that for a week ndio bladder iheal. Kamwambia it's okay. Sasa I had to wait for 2 weeks na nini, daktari aliniambia I have to wait for 2 weeks na catheter kwa mwili ndio bladder iheal. Yeah, sasa issue ilitokea mahali so far hawajanipea any counseling. Sioni daktari akikuja kuniambia kwa kitanda it's normal, this happens, 'cause it happens. Niliambiwa it happens during CS, hiyo kitu happen, you can accidentally cut the urinary bladder. Yeah, sikuwahi ona daktari amekuja hapo. Alikuja tu once akienda round, then ni ile tu ya kupitia tu akipea watu dawa, but ile specific kukuja kwa bedi yako ama kuapologize aseme ama aseme, "I'm sorry I did this, it happens, you will be fine," hakukuwa na kitu kama hiyo.
Kuexplainie, yeah, this. So amekuacha tu wewe uteseke na wasiwasi. Unajua hiyo wasiwasi ni mbaya sana.
No, I was looking at myself. Hii mambo sasa, maisha nimeanza, ile kitu ilikuwa inakuja kwa my mind ni fistula.
Yeah, it's very challenging for women.
Yeah, so hiyo tu ndio nilikuwa najua ni itakuwa lifetime yangu. Ndio sasa siku moja in between the week akanituma, akaniambia, nurse akakuja akaniambia, "You know what, you will have to get yourself a cab, someone to carry your baby. You go to Outspan, you have an ultrasound, tuone vile bladder yako ina heal."
Like James, nilikuja hii hospitali juu sikuwa na pesa.
Yes.
Si ati nilikuja unanituma Outspan na unanituma na cab na mko na ambulance na mko na nurse wa kunisaidia mtoto.
So hizi unatuma Outspan.
So I have to look for someone, hata kama ni kumlipa, akuja nibebee mtoto juu.
Familia. Ama familia atoke nyumbani.
Yeah. Si utamlipia tu fare ama atalipa tu fare, it's not even me.
Najua.
Hata yeye akikuja si atalipa tu fare.
It's an issue of emergency.
Hana choice. Nikanyamaza tu. Nikatafuta cab na nikatafuta mtu wa kunibebea mtoto. Then ile catheter lazima upigwe ultrasound bladder ikiwa full. So kuna vile ilifungwa, actually it was like a cartel, ilikuwa inashinda imehang, but there's that big bag. Unaela ile inaendanga mkojo, ikatolewa, you cork it with,
Inafungwa tu.
inafungwa tu na silage ile ya sindano. Then nurse ananiambia ukishamaliza kupigwa picha, ukirudi unajiweka the bag sasa ni insert, ni uncork, niweke bag, of which ni job yake kufanya hivyo.
But actually my question was, you are not a doctor.
I'm not a doctor, I'm not a nurse.
So you can make that kind of a mistake. So if now someone tells you ajiweke, juu hata mimi najiuliza how can I do that? Juu hata mimi mwenyewe I don't know how to do it.
Sasa si ulisikia ameniambia you uncork it the way I vile alicork, you uncork it and then you insert this bag.
Because I have not gone.
Na sasa vile nilienda Outspan, nilikuwa bladder ilikuwa full, ikaniuma sana juu unajua, unakumbuka nilikwambia ilishonwa. It was extremely painful juu I had to queue. They were telling me if you came with a nurse unge queue, but sasa we are just taking you as an ordinary person, huwezi pita wenye wako kwa line
Yeah. True. I agree. In case of emergency, unastahili kuja na ambulance hiyo hospitali umekuja na nurse.
na nurse ukuja ume sa so I had to follow the queue, but ilifika mahali nikakuwa worse, even I couldn't even sit ama kusimama.
Nurse atakuja apita juu yako ni emergency.
They wakanipea bed hapo side na wakanipea heater 'cause I was even shaking. And I thank Outspan management,
At least walijitolea.
walijitolea hiyo wakati I was in so much pain. Na sasa mwenye alikuwa huko ndani vile alitoka, ni mimi niliingia next, nikafanyiwa.
So walikurukisha line at least.
Yeah, I thank them
So at least hapo walijaribu kufanya kazi vizuri.
kabisa. Sasa nikapigwa picha, but nilisikia
Before upigwe utuambie mambo ya kupigwa picha, let's go for a short break then to come back. Don't go far, we are coming back after the break.
Wow, thank you.
Welcome back. Na tulikuwa tumefika umeenda kupigwa picha. Kupiga picha Outspan sasa.
Yeah. Nikaingia nikapigwa picha na I always have this tendency ya kuuliza daktari whether lab ama wapi, lazima nimuulize, "Unaonaje daktari?" So daktari akaniambia uko na hydronephrosis, kidney zako zimeswell kidogo. Sikuona kama ni kitu kubwa 'cause I didn't know what that meant, but at least nikajua there's something wrong somewhere.
Wrong.
I had to take the results back to the hospital. Na sasa after kukaa for
No, umepeleka, that is now umetoka now Outspan, umepeleka ile hospitali ulikuwa umezalia mtoto Mount Kenya Hospital.
yeah. Bado sasa mtoto amenigoja pale nje kwa cab, ile cab I had to hire na ule mtu, mtoto amenigoja hapo nje tu.
Ni mtu wa cab.
Eh?
Huyo mtu wa cab sasa ndiye amekugoja na mtoto huyo mdogo.
Eh.
Ndiye amekushikia. Hakuna mtu mwingine.
Kulikuwa na mtu mwingine ananishikia mtoto, wamenigoja nje for like 2 hours all.
Ah, like a family now.
Yeah.
Oh, sawa.
Sasa nikarudisha results, nikakaa for 2 weeks, nikatolewa catheter, nikaambiwa sasa you can go home. But still I was bleeding heavily.
Na after kupeleka picha Mount Kenya sasa hajakwambia nini shida?
Hakuna kitu alisema, that's why sijakwambia anything.
Anakwambia tu now you are good, you are so akamwambia you are good to go.
Niligoja tu, waliniambia tu nigoje siku 14 ziishe vile daktari alisema, niende nyumbani.
But I was still telling them na bleed sana. Wanasema it's normal.
Yeah.
Ile siku I was discharged, nikatolewa the catheter. That thing is painful. Kabisa kabisa, mi I don't know. Hiyo uchungu naweza nini na gani? Naweza icompare na gani?
Ama ni juu this time ulikuwa na injury juu hizo za kitambo hizo hiyo the other times ulikuwa umewekwa bado
Ah, hiyo unajua after kupata mtoto, after unatolewa tu.
unatolewa.
You are good.
Oh, sasa hii ni juu imekaa, maybe that's why it was.
Imekaa, ukikaa nayo sana unaweza pata even infections.
Of course.
Sasa hapa you are so messed up, hata hujui kama uko na infection ama hauna. You are ever on antibiotics. So they can't, hata kama uko na infection they can't do anything because bado unakunywa antibiotics juu ya kidonda. So I was discharged na nikaambiwa I'm good to go. Sasa kudischargiwa nilikaa only I think a day or two nyumbani. Nikaanza kubleed sana, nawapigia simu wananiambia it's normal. But ilifika mahali sasa, yeah, like in between sasa the county government ilikuwa ishajua my story because even the media wanted to intervene.
Ukaona this is not normal. Because of course now this is now a problem I'm getting now, because you see like the injury your catheter, your urinary bladder, which was not okay.
Yeah. What happened, kuna mtu alienda akasema, akaambia mtu wa media, I have a friend ako hospitali na alikatwa urinary bladder. Sasa
Now media becomes interested in the story.
yeah. Now the hospital used to accuse me ati mimi ndiye nimepigia media. Na hata sina focus na media ama mtu hata wa home, mimi niko na focus na mwili yangu na mtoto.
Kwanza upone, because of course you see the kid is even paramount here.
Even the person who called the media alinipigia akaniambia, "Hey Shiko, ni mimi nilituma media wa K24." But now even the nurses walikuwa hata ukiwaambia kitu anakuambia, "Si ulikuwa umeita hii media, si uambie wakuje wakusaidie."
That's rude.
Very.
But I feel even if it's wameita media ama makosa walifanya, so you even have a right to call anyone you think is right, because after kufanya makosa wamekupeleka, wamesema uende hospitali upigwe picha, no one accompanied you.
Yeah. Hiyo siku ndio nilikasirika sana because they have the ambulance, they have the nurse, they have, yani wananitumia tu na sina pesa.
Na this sasa ni kidogo, this sasa ni kidogo sana.
Sina pesa saa hiyo. Ndio nilipigia gavana wa huku Nyeri, Kahiga. Gavana nikamwambia what happened, na akasema atatuma watu
Kushughulika hiyo kesi.
wa kushughulika wa health sector. Na alituma the following day. CC alikuwa hapo. Alikuja very early in the morning. Na hiyo siku ni ile kulikuwa na accident mahali kunaitwa Tabaya, sijui basi ya shule ilikuwa imeanguka.
Yeah, nimekumbuka, yeah.
So the governor alikuwa ameenda huko, but he assured me akitoka huko he'll have to pass by kwa hospitali akiniona.
Yeah. The good thing is at least ali respond. It's not normal for a governor kupigiwa na mtu wa kawaida simu atume hata kama ni CC wake.
Yeah, but for Kahiga naweza mpigia makofi. He always does that.
Yeah, that's good.
Hata PGH mnasikia wagonjwa wakipata some,
Complications lazima atakuja.
yeah, ama yeah, utapata tu amepigiwa simu na amekuja. That naweza mpigia makofi sana.
Hapo at least amejaribu, eh.
Yeah. CC akakuja, we talked na timu yake na wakasema, waka apologize for that and wakasema watafuatilia hiyo mambo yangu and they'll pay for any expenses, any medical expenses. Yeah. Sasa ni tulikuwa tumefika pale kwa kwenda nyumbani, nimebleed sana. Sasa hapa already niko na namba ya CC wa health, nikampigia nikamwambia, now I'm really bleeding heavily, na sasa naona imekuwa worse.
And that's dangerous.
Akatuma ambulance nikujie hadi nyumbani.
And that was good at least. Sasa wametuma ambulance sasa.
Yeah, wametuma ambulance na nimepelekwa hospitali. Kufika Mount Kenya, kufika Daktari akani examine, akasema sina shida yoyote.
Wapi sasa? PGH ama Mount Kenya? Tena, eh?
Kwanza the doc has had the guts to ask, ama unataka kitu ingine? As in they thought I want to be paid or something by the county government or nikamwambia
So now they're insinuating that you are coming back to hospital to pretend you are sick so that you can be paid.
Yeah. Na hapo ndio hata nilikasirika kabisa.
Of course,
I called the CC, nikamwambia hivi ndivyo nimeambiwa na nimeambiwa siko mgonjwa, so I'm going back home. I don't know why they are keeping me here. CC aka insist I be admitted and taken for an MRI at Mathari Hospital.
Who paid for MRI now? You got ambulance this time?
Now I'm already admitted at Mount Kenya. Wameni admit. The following day I'm to be taken to Mathari.
Mathari.
Waka nini? Nilipelekwa na ambulance na nurse. Yeah.
Now this time they are correcting their mistake.
Yeah, they did. Sasa kwenda Mathari, it didn't happen the first day. Sijui kulikuwa na miscommunication, MRI haikufanyika. I had to be taken the following day.
Now the third day on hospital now.
The third day now. I had to be taken the third day. Ikafanyika. Still nikauliza mwenye alikuwa ananipiga kama kuna kitu ameona iko na shida.
Anakupiga.
Akaniambia, yeah, your kidneys are swollen. Na so nikamuitisha results, hazikuwa zimefungwa, so I had to look and Google. So by the time I was getting to the hospital, I already knew what my issue was.
What is it?
Ndio sasa nikapeleka results, nikakoja kwa ward, hakuna mtu anakuja. Napigia CC namwambia, the doctor said there is nothing wrong with me. Why are they keeping me in the hospital?
Na Mathari umeambiwa uko na shida ya kidney. Imefura. Who paid for the MRI?
The county.
So the county government paid.
Yeah.
Oh, that's good.
Yeah. Now kufika kwa hosi nimewekwa kabisa. Nauliza, now the doctor said there is nothing wrong with uko na ile
No, it's contradicting with the official information you got from Mathari. Umefika Mount Kenya anasema uko sawa.
Si ni vile nilikuja admission, si vile nilikuja mara ya kwanza, si alisema niko sawa.
Oh, walisema mara ya kwanza.
Na mimi sasa juu nimeambiwa vile kuko, sasa lazima ningemuonyesha.
Unajua what is happening and they're playing you.
No, namuonyesha sijui, but amesema sina shida, so I have to go home. Wani release niende nyumbani. The CC said, pole, tumepata picha iko na kuna shida kwa figo. Yeah, na nitatuma urologist na daktari. I think they were about 3. So I can't remember cause bado nilikuwa nimechanganyikiwa sana. And you will have to go for an emergency surgery tomorrow by 6 a.m. upate mtu wa kukuja kusign na kukushikia mtoto, kushinda na mtoto by 6.
Na mtoto saizi ananyonya vizuri ama what is happening?
Yeah, alikuwa ananyonya vizuri sana.
Oh.
I thank God sikuwa na shida ya maziwa.
So that part ile. Oh.
Yeah. Sasa 6 I was ready, nikapigia mtu na baba mtoto bado akakuja very early in the morning and I was taken to PGH. Yeah. Hapo ndio niliambiwa nitafanyiwa surgery ya kidney na kuna kitu nitawekwa inakaa straw. Juu the kidneys are swollen and hawawezi kaa muda ingine juu they want to save the kidney.
Inaweza.
At least hata kama moja itaspoil, at least wa save moja.
Yeah, of course, because if the kid is also working, it means now you have to find another one from someone else.
Yeah. But in between hata nikienda hospitali nilikuwa nafura miguu sana. Na nawaambia mimi hata nikiwa expectant sijai fura mguu.
So after umejifungua Mount Kenya sasa, umeenda ile time umeenda nyumbani ukaanza pia kufura miguu.
So Hata nikiwa huko bado wananiambia ni vile naketi sana na hang miguu. So ndio miguu inafura. Naambia mi sijai fura miguu hata saa zile nilikuwa na mimba. Akaniambia it's normal, nikae tu kama nilai kwa bed.
Yeah, surgery sasa nikaenda PGH, nikapelekwa na ambulance. Haikufanyika at 6, ilifanyika at 2. Juu kulikuwa na other surgeries. Yeah, from 2 to almost 8 p.m. Yeah, hapo ndio vile niliamka hivi, I was in so much pain. Mpaka mwenye nilifungua macho, siwezi kumbuka ni nani, vile nilifungua macho hivi aliniambia tu, "Wa, we thank God." 'Cause nilibleed sana, waliniambia nilibleed sana nikiwa nafanyiwa surgery. Yeah, hapo nilikuwa sasa mimi na Mungu. Yeah. But katoto kalilia sana mpaka nilikuwa naambiwa hako katoto ndio kameokoa juu kamelilia Mungu sana. He cried
Maybe you alikuwa juu sasa kwa theater where hazi nyonya.
in pain. Alikataa mpaka nani.
Ananyonya.
Alikaa hivyo tu bila kukunywa hata nani. Yeah. Now vile nilitoka kwa theater
And how many hours now after umeingia theater, hii time umeamka, ulijua ni masaa ngapi imepita?
from 2 to 8.
2 to 8.
Yeah.
Yeah, masaa 5, yeah.
Almost 5. Si ndio?
Almost 5.
Yeah. Mtoto nikaletewa. Sasa hapo nayo ndio mashida zingine lizianza. Na then nimekwambia kuna kitu niliwekwa inakaa straw.
Yeah.
Hiyo ilikuwa isaidie you nini kidney kupeleka mkojo kwa bladder. Juu the tubes, they are called the tubes that, yeah, ureter ilikuwa, I don't know whether it's the one that had blocked, I don't know.
Inaitwa ureter. Ureter. Inaitwa ureter. So ukawekwa ingine nao ingine.
Yeah, ya kusaidia ureter. Yeah.
So umeamka hospitali.
Nimeamka, nimeenda nikapewa mtoto wangu, kumpewa hata amenyamaza tu akalala, hata hataki kunyonya. Yeah, nikang'ang'ana na yeye nikakaa PGH. The following day I was taken back to Mount Kenya. Yeah. Sasa hapo ndio nilianza kukaa like 2 days Mount Kenya na poteza hadi fahamu sasa. Na
Why? Unapoteza tu fahamu hivyo tu.
yeah, sikuwa najielewa, hata unakuja asubuhi na kuuliza, tueleka tene. Hizo maswali zenye wale washosho uuliza mtu na mlikuwa tu na yeye hapo. Ndio I don't know which tests nili have kupelekwa saa 7 za usiku Outspan na ambulance. Niliacha, my mom used to come, ananikalisha, anakaa kwa ward kwa kiti hivyo the whole night, anishikia tu mtoto. Juu sometimes sijielewi, nimelala sana, dizziness.
You need someone to take care of the baby, yeah.
Yes. So mama alikuwa anakuja usiku ananikalisha, na auntie ya hao boys pia alikuwa anakuja. Walinisupport sana, wanakuja. So that day kulinyesha sana, mtoto nikamwacha na mama kwa ward kitu saa 7 nikapelekwa Outspan. Sijui ni test gani nilifanyiwa 'cause hata kuamka ilikuwa shida. Ndio sasa the following day nikaenda through blood transfusion juu hata damu ilikuwa imeisha. Yeah.
Juu ume bleed, umeenda theater.
I think hapo ndio na bado na bleed sana.
So hata hii maybe kupoteza fahamu, it's a kind of hypoxia, ila like juu una damu ya kutosha, oxygen haifiki vizuri kwa akili, so inafanya lose control.
Yeah.
A bit of the biology nimesoma yangu kidogo.
'Cause even the nurse alikuwa anakuja namwambia, "Hey, umekaa bila kukuja." Ananiambia, "Wa, Pascaline tulikuwa na yeye asubuhi."
Yeah.
You see? Hapo ndio niliona siku nzuri. But after blood transfusion nikaanza kuwa sawa. Bado nawaambia I'm not well. Na bleed sana na kidonda inauma. Nikaambiwa najifanya sasa. I'm pretending.
And who is this thing that you are pretending?
The nurses huko, yeah, especially one nurse was very rude.
A man or a woman?
A woman, obvious.
So the whatever is being, you see, I've seen many women complain on social media wakisema most female nurses are very rude as compared to men. Umesikia kadhaa?
I'll say a few, 'cause kwa hiyo hospitali nitasema tu ni mmoja.
Umesikia kadhaa watu wakisema?
Actually ni mmoja tu alikuwa matamshi twingine hatufurahishi. Yeah, but the rest, hata mtu akisema you are okay, even if you are not okay, that can't hurt. Kuliko huyu anakwambia unajifanya ama mtu tu anakuonyesha madharau hivyo, sijui uliita media, sijui nini.
Yeah, because kuji.
Nikaambia my scar is paining. Wanasema ni juu sitembei, nakaa tu kwa bed. Sasa hiyo unashindwa, unatembea na pain. Okay, nilikuwa natembea kidogo kidogo. But sasa uko na mtoto hapa, unaenda through blood transfusion and then hii mkono ingine unapewa dawa. Mtoto analia, uko na yeye hapo. Sasa na lazima umnyonyeshe. Hata nilikuwa na mroll hivi kwa bed na juu singeweza kumuinua.
Oh.
Unaitwa kufanya nini?
Kuraje?
Kumuinua hivi, kumsukuma hivi ndio akufikie.
Oh dear. Oh.
Ama kumvuruta hivi. Sasa kuna sasa mahali tulianza sasa kubishana, naambia I'm in pain, you are saying I'm okay. Ndio nikapelekwa picha ya PGH. Sisi ndiye alitumana. Nikapelekwa, nikaambiwa vile ilifanywa, nikaambiwa kidonda yako inaozea ndani.
Yeah.
Nikamuuliza what's wrong? Kidonda yako inaozea ndani. Oh, okay, fine. Sa by that time nilikuwa saa nishazoea bad news.
So you are used to bad news.
Hata sasa sikuwa na nini na panic. Nikamwambia oh, okay. Sasa tukarudi huko hosi. Kurudi CC akasema ati the one who was supposed to do that scan si yeye amefanya. So I go back to PGH. Na mimi nikawambia kama you are thinking of doing something ama hiding something, I'll do this scan at PGH and I'll do another one at a different facility.
You get a second opinion. Yeah, which is very good.
Yeah, ndivyo niliambia hadi CC na wenye walikuwa wananipeleka juu sasa umechoka, umezunguka na mtoto everywhere.
Yaani wamesema yule alikupiga picha si anastahili kukupiga.
And I asked the CC.
And that's very wrong because then why would someone be in that room taking photos of patients that is not even all those x-rays na anastahili kupiga hizo x-rays?
Yeah, ndio niliuliza CC if that person is not qualified anafanya nini kwa facility kama hiyo kubwa hivyo.
Because he's playing with the people's health there.
Akaniambia no, yako ilikuwa ifanyiwe na senior radiologist.
Radiologist, yeah.
Yeah. Nikaenda and he said the same thing. Nikarudi. Now the following day I was told I have to go back to theater.
No. How many times in theater now?
Kufunguliwa.
Kuzaa, yeah.
Kufunguliwa wa drain pus.
Pass, yeah.
Yeah. Juu sasa ilikuwa ishaanza kufura fura hivyo. Yeah. I'll show you a pic uone vile sasa how it was. I think that night juu sasa it was juu ilikuwa sawa but ndani ilikuwa inauma. That night after scan ilifura na ikaburst. Sheets zote nilipata zinakaa tu maji na pus. Kuangalia napata kidonda ime open na iko na hizo unaona vile mtu huchomeka hiyo mamaji maji, that's how it was.
Open. And by then, no doctor have noted that.
Na ni ime happen tu na usiku moja after the scan, usiku sasa.
Hii usiku.
Yeah, na ni kitu tu ilikuwa sawa juu ni kama hapa vile nimechomeka, si unaona ilikuwa tu inakaa hapa, but all of a sudden usiku ujipate bed yako iko wet, imeburst.
So So kidonda iko open.
Not si yote, part of it.
Kidogo tu.
Yeah.
Na hakuna daktari amenotice ama?
Mi ndio nimenotice, obviously mi nimenotice, I have to call the doctor. Nika call nurse, akaniambia you are scheduled for another surgery tomorrow.
No, how many times are you going to theater now? To start, those are five now.
Ngoja. Na the following day niliitiwa daktari, a gynecologist, alikuwa CC wa LATS.
Oh, no, Wajalia.
Ya Kwai, Dr.
Amjua? Kwa.
Kwai akakuja kuniona. Huyo ndio sasa alinisave, akasema you don't have to take her to theater. Hapo tu kwa bed aka open the scar, aka drain hiyo pus na akasema ikae hivyo ikiwa open. Sasa nurse alikuwa anaonyeshwa how to be dressing the wound every day. Nikakaa sasa nigoje sasa iheal.
Na kudrainiwa. Yeah. Sasa na wakati imeopeniwa hivyo nilipata a very bad constipation. Nilikuwa nalia kama mtoto. Juu sasa you are not eating, hukuli vizuri, umetoka theater.
Of course, very.
Theater nilidelay sana before nifanyiwe nini. So I had not eaten for like 4 days. Tena unakula food kidogo. Constipation ilikuwa very painful, very. Nilikuwa tu nalia kama mtoto, kama
Na hii time niulize, kidonda sasa iko open. Unaweza simama sasa kuwa open.
Yeah, unajifunga tu nini? Unajifunga tu kitu ama unafungwa.
Unasimama.
Unafanyiwa dressing na then unafungwa na bandage.
Oh.
Tukakaa hospitali sasa mtoto ashafikisha wakati wa kwenda sindano zake za kwanza. Na sasa akaniambia watoto hupelekwa outpatient, ndio ile beba mtoto wako.
Sasa niulize,
Niko kwa ward naonyeshwa ndio ile na nurse.
so kama mtoto amefika sindano ya kwanza, that means sawa, a month plus now.
Yeah, obvious.
Yeah. In hospital.
Mtoto wangu nilimpeleka kama the sky is open. Mtoto na have kumbeba kama nimeinama hivi mpaka outpatient akadungwe sindano zake za kwanza.
Hakuna mtu wa kukusaidia kumpeleka?
Hiyo ni kazi ya nurse, lakini ako na shughuli zingine. Anakuonyesha tu. Si ni arrogance.
Na ni mtu young ama ni mtu kijana?
She's a young nurse.
Because what I noted is with most of our age na siko baya, we have that problem of kukuwa arrogant kidogo.
Yeah.
We don't take things serious.
Yeah. So nikaenda nikapeleka mtoto. Then tukarudi. By the time narudi nikapata mamangu ashafika akanisaidia kubeba mtoto. Tukarudi kwa ward. Then I was discharged from the hospital, but the scar was still open. Nikaambiwa I be dressing at home. Lakini sasa ile nini nimeambiwa, nikaona siwezi kaa nayo hivyo cause it's open na bado ilikuwa inauma. So I used to hire a cab inanipeleka Mathari, naenda dressing, na nikitoka huko hospitali.
Mbona uende Mathari baadaye uende PGH?
No, I was just fearing now. Mahali kesi yangu ilikuwa imefika, I was not comfortable because even the other facility ilikuwa ya county government.
You felt like you're not comfortable now.
Nika opt kwenda Mathari ku seek for another opinion. Ndio nilikuwa tu naenda dressing. Though nikitoka hospitali, sisi aliniambia ni kama nyumba yangu ni ya ile choo ya chini, I'll have to hama, nihame niende kwa choo ya kukalia juu ya ile kitu niliwekwa.
Ya chini, eh. Yeah. Ya kukalia. Yeah, juu huwezi sasa kaa chini.
Unfortunately, choo yangu ilikuwa hiyo. So hapa umepewa expenses zingine za kuhama na hakuna mtu anakusaidia. Either uhame ama utengenezeshe ile kiti ya kukalia.
Ya kukalia. Yeah, you can, yeah.
Yeah. So the only option I had ni ya kuhama juu mahali nilikuwa nakaa it was far. Hata cab kukuja nilikuwa nalipa very expensive. And then sikuwa najua sasa after that how will life be. So nika opt tu kuhama. Kuhama sasa nikahama. Napigia hata governor hakuna usaidizi wowote sasa.
Anakushukulia simu, ukipiga simu.
Nilienda kwa ofisi.
Na kidonda.
Actually hiyo ndio ilini hurt sana. Yeah.
Na kidonda.
Even the day I was discharged from the hospital nilipitia kwa ofisi yake.
Hakuona.
Nikamwambia sasa governor, nilikuwa naenda huku kwa hospitali because I was not financially well. Na sasa hizi mashida zimenipata and I'm the breadwinner kwangu. Hata nikiwa kwa hospitali bado ni mimi nilikuwa nashughulika na mambo ya nyumbani juu baba mtoto hakuwa na kazi. You know what he told me? Haezi kuwa anaweza kusaidia kila mtu anakuja kwa ofisi yake na mashida.
That's a bit rude.
He's a very rude man, by the way.
You say, kwambia, of course, see, yes, it's ni ukweli, but now your case was a bit different. Pia ona kesi ya, yeah, being alikuwa anajua kesi yako, kukwambia by the way, mimi na understand We cannot manage to do that, but maybe we can do it.
And he knew my case.
Hata hiyo, you see, even 2K can do a lot of things, by the way. Kwa mtu unaona, akwambia mimi najua saizi hatuwezi manage kukila kwa kila mtu, but kesi yako juu ni different, I'll try to sacrifice and see what can be done.
Nana, not even that. Even during the hospital visits, even the CEC, hakuna mtu niliona amesema amekuletea matunda ama diaper ya mtoto juu ya what you are going through, ama at least wakumbuke mahali you had to hire a cab and everything, uende Outspan ukapigwa picha ukajilipia picha. Hakuna even a diaper moja hivi, hakuna mtu niliona.
So yao tu niyo tu walikulipia mara kadhaa, few times.
They had no choice, by the way, because it was their fault.
Yeah.
Yeah. Na tena walikuwa naepuka story ya media. Yeah. Too bad nili ignore, I don't want to say out of foolishness, juu sikuwa najua, nili ignore the media guys to trust a politician.
Kidogo tu, let's go for a break. Usiende pahali. We're just going for a short break. We'll come back after the break. Welcome back to Open Talks. Na tulikuwa tumefika, you did trust a politician, ukaignore media.
Yeah.
Walikwambia nini ndio usikize uone like hapana, these guys are on my side, I don't have to talk to the media guys.
The governor, when the governor came at the hospital, ndio aliniambia, "Don't involve the media, we'll sort everything out and we are very sorry for what happened." End of
Na wewe ukaona juu pia kazi yako si kutaka kutarnish jina ya watu.
Sure.
Of course, you see, like I would say that juu kama kuongea nao it means uliona si poa kutarnish. If you can handle the issue without tarnishing each other names, the better.
Yeah. Too bad. Juu sikuwa najua that's how politicians are. Sasa, but not all politicians, but most of them trust them.
So that's why even you ignored, like, because I feel like in case of such kind of a problem, it's advisable to make your case, to report your case, and have someone to make a complaint from the medical board inaangalia nurses and doctors.
Yeah. So
Although you will have a lawyer to explain that, like 5 minutes after to explain if that happened, if umeenda hospital umetibiwa vibaya, what do you do? Because I feel sometimes we don't know what to do, so we can ignore, we can do things without knowing. Yeah.
Sasa after that tulikuwa tumefika, was discharged, na sasa with the car open, yeah, nikarudi anakuja,
Umepitia kwa governor akakwambia aweze saidia kila mtu, of which is true by the way, but you see on your case it was again considered different because your case makosa ni ya,
and considering how aliput with a lot of ego, hapo ndio kuna vile unaweza mwambia mtu, although sioni akiniambia ati we are having a lot of difficulties, we can't be able, we are not in a position to help you. A whole governor hata diaper hawezi kununulia ama ni
you see, ndio nakwambia, you see, like this what happened. Unaweza ambia mtu, by the way, do you know what happens at time when you're a leader, watu wanakuja wengi sana tunashindwa kusaidia, but your case we know there's a problem.
Sure.
I don't have money, but I can manage 2 weeks.
Yeah, ama
You see, 2K per week, hata kwa salary yake ni possible. That's what I would say because I know lunch yake ni kama ngiri mbili. You see, hii si pesa mingi, but you feel this person is anajaribu hata kama hawezi.
No, not the governor. Labda mtu mwingine. So.